Nyinyi sisi serikali tunawathamini sana, tuna wajibu wa kusimamia watu wenye ulemavu, na sisi wote tunajua, na wahenga sio wajinga, na Mwenyezi Mungu yupo. Hujafa hujafanyaje? Hujaumbika. Ndio maana serikali yetu tunasimamia kwa uchungu na kwa umakini watu wenye ulemavu, kwa kusimamia, kuhakikisha sera zao zinakuwa nzuri na zinazoendana na wakati. Kama sasa tunafanya mabadiliko ya sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004, tunaifanyia mabadiliko, marekebisho, na itawahusisha wadau kutoa maoni ili iendane na hali ya sasa na mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu. Sambamba na hilo, tunasimamia kwenye miundombinu yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, kwenye ujenzi maeneo yote wanapoenda kukagua au kusimamia miundombinu, lazima iwe ujenzi, lazima uwe na urafiki kwa watu wenye ulemavu pia kutumia kwenye vyoo vyetu, lakini pia kwenye maeneo ya usafiri, lakini pia Mheshimiwa Rais hata kwenye maeneo ya mafuta ya ndugu zetu hawa wenye changamoto ya ngozi, ni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa kwa mwaka wa jana wa fedha tayari pale KCMC tunatengeneza mafuta yetu wenyewe. Kwa hiyo ule upungufu tena sasa hivi hiyo changamoto hatuna kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi ya hapo pia katika maeneo yetu tulikuwa tuna vyuo vya watu wenye ulemavu ili kuwapa skills na kwa maana ya maarifa na ujuzi. Tayari zaidi ya bilioni 3 Mheshimiwa Rais alitenga kwa mwaka wa fedha, na mama huyu kwa wema kabisa ametoa fedha hizo. Tumeshapata bilioni 1 na naenda kupata tena fedha nyingine. Tumekarabati vyuo vyote Masiwani Tanga, nimekifungua mwenyewe tayari kimekarabatiwa, mpigeni makofi Mama Samia. Kampuni. Kwa hiyo na nyinyi hapa mnavyoanza jifikirieni kuwa kampuni. Msiishie hapo kwenye hizo 4 na kwamba eti ili mnunue nyingine lazima mrudi tena kwa mkurugenzi. Hapana. Yaani hizi zizalishe. Sawa ndugu zangu, Ili mje muongezewe sasa maarifa, na mnaweza tena sehemu mkanunua hata kiwanja ka sehemu mkaweka pale chumba kimoja na sebule au viwili, ndio ikawa ofisi yenu, ikawa pale makao makuu, na mkafanya kazi hii hii ya usafirishaji kwa uaminifu na uadilifu, mtajikuta mnakuwa na fedha nyingi sana.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kufika hapa na kuweza kutembelea hivi vikundi vyetu na kuviangalia, kwa sababu ni kitu ambacho kina pia na sisi kinatupa nani zaidi ya kuweza kuwa makini zaidi, kwa sababu tunajua kuna watu ambao pia wanatuangalia na wanaangalia hivi vikundi kwa jicho la kipekee kabisa. Lakini pili, nichukue fursa hii kusema kwamba kama ambavyo nilizungumza mwanzo, Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni imekwisha toa zaidi ya shilingi bilioni 3 kupitia mikopo hii, na zaidi ya vikundi 600 vimenufaika kupitia mikopo hii ya 10%. Na chanzo hasa ni jicho la kipekee kabisa la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuangalia kundi hili maalum jinsi gani wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni jinsi gani serikali inaweza kuwasaidia.
Hizo mafuta hayo vipi?
Kwa jina naitwa Ayubu Kamkosa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hii zawadi ya 4%, yaani mradi wa kuweza kunini wa 2%. Huu unatuwezesha sisi watu wenye ulemavu kuondokana na tabia ya kuombaomba na kudharauliwa na watu wenye viungo kamili. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuliongoza taifa katika mustakabali unaotakiwa hasa. Mungu ampe nguvu na afya njema.
Mimi natoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais kwa kutenga hii 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na imetusaidia pia katika jamii kuwa na thamani mbele ya jamii na kutufanya kujiwezesha katika kuendesha maisha yetu wenyewe pasipo kutegemea mtu yoyote katika jamii. Asante sana.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kwa kuweza kutoa maelekezo kwa halmashauri zote kutoa 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Namshukuru sababu ametupa nafasi ya kuonyesha uwezo katika ambao tunaweza kufanya mostly upande wa usimamizi. Kwa hiyo namshukuru sana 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 sababu sasa hivi tunajitegemea, yani inakuwa hata ile mtu kukudharau inakuwa haiwezekani sababu tayari mtu unakuwa na kipato unaweza kujiendesha mwenyewe.
Naitwa Elizabeth Emmanuel, natokea kikundi cha Dege Disabled Group ambacho kinapatikana katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Somangila, mtaa wa Dege. Namshukuru Mama Samia sana sana kwa ajili ya kuelekeza hii 2%. Tunaona ikitusaidia, yani ni zaidi ya msaada kwa kweli, kwa sababu tulikuwa hatuna starting point, lakini sasa hivi tunaweza kupata kama hivi, tumepata bajaji hizi tunaingiza kila siku, so itatusaidia sana sana. Kwa tunashukuru, aendelee kuupiga mwingi.